Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii pesa inaokotwa ya Kenya inaenda kwa akaunti ya Ruto? Si inaenda Treasury? Treasury si huko ndio sisi wote mambo yetu inaelekea huko? Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Ama mnasemaje? Si sisi wote tukuje tukue Zakayo hapa ndani? Tutafute ushuru, tupange kulipa madeni na tusukume Kenya mbele. Mnakubaliana na mimi watu wa hapa Sagana? Hebu nione wanasema wanakubaliana. Maneno ni hivyo. Sawa. Sasa kabla sijapatia hawa mawaziri, niko hapa na naibu ya hiyo, nilienda China nikaongea na serikali ya China na wametupatia pesa ya kutengeneza hiyo barabara ya Mwea. Mimi nitarudi in the next 1 or 2 months kuja kuianzisha rasmi, kwa sababu mimi nataka kulipa deni yetu ya barabara ya watu wa Kirinyaga. Tumeelewana Kirinyaga? Tumeelewana jameni? Vile vile mimi nimekuja hapa kuambia hivi. Wakati nilisimama hapa niliwaambia ya kwamba tutajenga soko, mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima, maji, stima na usafi. Sasa hapa Kirinyaga tunawajengea soko mpya 11. Hii Kirinyaga. Soko ngapi? 11. Nimeweka pesa zaidi ya milioni 900 kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watu wa Kirinyaga, mama mboga wa Kirinyaga anafanya kazi mahali kuna maji, heshima, stima, choo na usafi, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hata katika hiyo masoko yenu tuwe na cold room, tuwe na mahali mnaweza kufanya storage, tuwe na mahali yenye iko internet, tuko na maneno hiyo ingine yote. Hata mama mwenye ako na mtoto anaweza kuja kufanya biashara. Tutatengenesha crusher mahali unaweza baada ya 1 hour unaenda kunyonyesha mtoto, unarudi unaendesha biashara. Ama namna gani? Kwani kupata mtoto ni makosa? Si tumesema wera ni wera? Ama ni aje Kirinyaga? Mnasema tuungane, mnasema tushirikiane, tuendelee pamoja. Vile vile nimekubaliana na hawa viongozi wangu. Kila mbunge nimemwambia kila mbunge ajenge ICT hub kila ward Kenya, kwa sababu tayari tumenegotiate nafasi ya ajira ile inaitwa digital jobs. Na mimi nataka niwaulize wabunge wote, in the next 4 months we must have an ICT hub in every ward in Kenya, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Tunaelewana jameni? Nyinyi mnajua hapa kwenu Kirinyaga tulianzisha program ya affordable housing. Na sasa hiyo affordable housing tulianza pale Gichugu, sasa itakamilika before December. Nitakuja kuwapatia funguo muanze kuishi. Na ile ingine nyumba 5,000 tumefanya procurement in different parts of this county, tuhakikishe wakati tunajenga mambo ya affordable housing Kenya, tunajenga affordable housing hapa Kirinyaga. Wakati tunapanga ajira ya vijana wa Kenya kupitia affordable housing, pia hapa Kirinyaga vijana wa hapa wanapata ajira kwa program ya affordable housing. Tumekubaliana jameni, watu wa Kirinyaga? Neguo kana tiguo? Neturaiguithania fio kabisa. Hebu ni wale wanasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Sasa Kirinyaga, si ndio? Unajua juzi, kwa sababu mliniambia ya kwamba tuunganishe Kenya na mulisema tuweke Wakenya wote pamoja. Juzi nimetengeneza serikali nikalete kila mtu ndani yake, nikalete wale wa ukando huko ndani yake, nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Ndio sisi wote tupange vile tutalipa madeni ya Kenya, tupange vile tutaokota ushuru ya Kenya, tupange vile tutapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kirinyaga, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Mnakubali tuunde hii serikali Wakenya wote waungane? Watu wa Kirinyaga mnakubali tuunganishe kila mtu, kila mtu akuje hapa, tulipe ushuru pamoja, tufanye.